Mwanenu tena kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama Mwamba fulani hivi. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kukusihi tu isubscribe kwa kugusa button nyekundu hapo, lakini pia sogea pembeni, gusa alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on, kwa sababu itakuwezesha kupata notification ya story kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Jana nilikusogezea story hapa kumhusu Zari the Boss Lady kupostiwa na Diamond Platnumz akienjoy kwa kucheza wimbo wa Karantini akiwa na mwanae Princess Tiffah, kitu ambacho kilikwenda viral sana. Lakini pia nilikusogezea story nyingine kumhusu Tanasha kupostiwa na Diamond Platnumz kupitia Insta story. By the way, kwenye video hiyo ambayo aliposti Diamond ilimuonyesha mtoto akiwa amepanda juu ya meza huku akicheza Karantini, alafu kwenye hiyo video inasikika sauti ya Tanasha akifurahia wimbo huo na huyo mtoto anacheza hapo juu. Sasa sio story. Story ni kwamba yule mshikaji ambaye alitajwa pengine kuna namna kati yake na Tanasha, labda wana mahusiano au labda wananyemeleana nyemeleana hivi, ambaye anaitwa Jamal, amemwagiwa sifa nyingi sana na Tanasha kupitia Instagram yake. Tanasha ameposti picha by the way wakiwa wamekaa wanakula akiwa na huyo mshikaji na watu wengine hapo kama watatu hivi, na kuambatanishia na caption iliyosomeka, "Back in the days I didn't think that there is a genuine man who can support a woman like this without expecting anything in return. Not trying anything with me as a woman. No publicity stunts, just genuine support. Thank you." Then kuwatagi washikaji kama African Castro na Jamal Gaddafi Official. Umeona sasa alichokuwa amemaanisha hapo Tanasha kwa Kiswahili ni kwamba nyuma, yani siku chache zilizopita huko, sikufikiria kuwa kuna wanaume wa kweli ambao wanaweza kumuunga mkono mwanamke kama hivi bila kutarajia chochote kutoka kwa mwanamke huyo, I mean, umeona, ambaye wanamsupport. Sikujaribu chochote na mimi kama mwanamke, umeona, na hakuna mazagazaga ya hivi kule mara kushoto ya kutaka chochote, umeona, kirejee labda hivi kwa sababu tu amesaidiwa kitu fulani. So ni msaada wa kweli, ndio kitu ambacho anamaanisha Tanasha. Umeona, so Tanasha amemwaga sifa kwa Jamal pamoja na hao washikaji, umeona. Sasa comments lakini zimekuwa ni nyingi sana kwamba huyu dada vipi? Kwa hiyo mbona Diamond alimtoleaga mashiti hivi? Kwa hiyo Diamond akutendaga wema kwake, alafu ni mzazi mwenzake akutendaga wema eti. So comments zimekuwa ni nyingi sana, nyingine zinamshambulia, nyingine zinaungana naye, so mambo yamekuwa ni mengi sana. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr Storyteller, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, guse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Behind the MS Mr Storyteller, mambo fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy.